Mara nyingi jicho la mwanaume linakimbiliaga kwa mtoto mrembo, mtoto anayeita, mtoto rangi ipo, mtoto nywele ipo, mtoto kifua kipo, mtoto nyuma papo. Alafu tunajiambia tabia tutarekebishana. Bro, chagua kwa akili. Nini kitachokuokoa kama mwanaume mwenzangu? Nisikilize kwa makini. Mwanaume utasurvive katika mahusiano pale tu utapopata mwanamke ambaye anaheshimu maono yako, mwanamke ambaye utakuwa naye katika kipindi kigumu na kipindi cha furaha, mwanamke utakayempata kwa maadili na sio kwa kuendekeza vibe za protini. Kiufupi, wanaume hatuokolewi, hatusurvive katika mahusiano kwa kupata simply mapenzi, ni mapenzi ya dhati. Lakini kupata mapenzi ya dhati, hapo ndipo kipengele kinapokuwa. Nikuibie siri, naomba niseme hii kama nabii wa mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuwa nacho, pona kabla hujaanza kutafuta. Hapa na maana gani? Tuliza mshono pale unapoachwa, pale unapohisi ndo muda sahihi wa kuwa na habibti, kipenzi haluli. Jipe time, tafuta kwa umakini zaidi. Sifa ya pili ambayo itakufanya wewe uweze kusurvive katika mahusiano, jiongoze mwenyewe. Huwezi kuwa kiongozi wa familia alafu wewe hujitambui. Huwezi kuwa kiongozi wa familia na wewe hauwezi kujiongoza. Kama mwanaume, jifunze kuelewa nyakati. Kama mwanaume, jifunze kuwasilisha malalamiko kwa kipenzi chako. Lakini pia kama mwanaume, jifunze kusikiliza kuliko kuongea. Sifa ya tatu, acha kupenda wakati unaona red flags, ni alama ya hatari. Kama mwanamke hawezi kuendana na wito wako, hawezi kuendana na falsafa ya maisha yako, hawezi kuendana na msimamo wa maisha yako, hawezi kuendana na ndoto zako, huyo sio accelerator ya maisha yako, ila ni break za maisha yako. Hapa unanielewa? Sasa hayo yote 9, 10, mwanaume ambaye mara nyingi ana survive katika mahusiano anakuwa na sifa zingine kuu zifuatazo. Kwanza, anakuwa na lengo kuu. Bro, kabla hujatafuta lazima uwe na target, lazima uwe na malengo, na mara nyingi lazima uanze na lengo la maisha. Hope kama mwanaume una lengo la kuwa na maisha bora ya kujitegemea, kuwa na ATM iliyoshiba, kuwa na mzunguko wa pesa nono. Yes. Sasa unapofocus ukatimiza lengo la kwanza, hapa ndipo lengo namba 2 linapokuja, kuwa na mwenza wa maisha yako. Hapa sisi ma legend tunaanza kupekua pekua yupi anafaa. Sifa ya pili kuu, mwanaume anayesurvive katika mahusiano mara nyingi anakuwa na akili hisia. Mara nyingi sisi ma gentlemen tunao survive katika mahusiano bila kuumia umia ovyo, mara nyingi tunajua namna ya kuendesha hisia zetu, tunajua namna ya kuweza kukaa chini na kufikiria pale tunapokasirika, tunajua namna ya kuaddress malalamiko yetu pale tunapokuwa hatuelewi tabia za mwenzetu. Lakini sifa ya tatu ya sisi ma legend, mara nyingi tunakuwa ni watu wa kuweka mipaka. Tunaelewa namna ya kuweka mipaka baina yetu na wale vipenzi vyetu. Sisi ma legend katika mahusiano tunaelewa lazima kuna muda useme hapana, lazima kuna muda useme ngoja nifikirie, lakini pia kuna muda lazima useme siwezi kuwepo. Ila mwisho wa mwisho tunaelewa kwamba sio kila simu lazima uipokee. Sifa ya nne kubwa ya sisi ma legend tunaosurvive katika mahusiano, mara nyingi tuna sifa ya kuomba msamaha tunapokosea. Tunaelewa kwamba kuomba msamaha hakupunguzi chochote, hasa pale unapohisi kwamba umemzingua mwenzako. Point to note, kama wewe ni mwanaume mwenzangu na uko nje ya sifa hizi nilizozitaja katika video hii, bro, you are in danger zone. Kusurvive katika mahusiano bila maumivu, wewe ni kipengele. Kama umepata kitu katika video hii, gonga like, comment, toa maoni, share na mimi experience yako, lakini pia unaweza ukashare kwa brother mmoja ambaye moyo wake unahitaji hii video kuliko maji. Ni mimi Mr. Abdunnoor, catch you in the next video.